Mimi nimekaa na mtoto wangu nimemwelezea mpaka namna ya kuweka guu, steli ipi na steli ipi na steli ipi, kwa sababu atakwenda kukutana na mambo kule hajui aanza wapi. Nyi waona kwenye maTikTok tu. Lazima umfundishe mtoto wako. Mtoto wa kike aona raha kwa njia gani na amaliziwa vipi, lazima umfundishe mtoto wako. Kwa hivyo naomba wanaosimamia, ingawa mumetoa hamujapewa ruhusa kutoa chakula, lakini alhamdulillah ilikuwa kwanza ni halua kama suna ya kuozwa mtoto wa kiume, tutoe halua na kahawa. Tukimaliza halua kuna fruits meza, kila meza you have to make sure wale tuliowaweka masupervisor kwa each table wahakikishe kwamba meza kuna fruits. Tukimaliza fruit kuna soup, special soup hiyo ya kutia furaha leo siku ya Ijumaa tumeinuilia, si supu hii ya kawaida. Sijui mshaletewa supu. Kuna supu special tumewaandalia wazee ya usiku huu wa Jumamosi. Tukimaliza supu ndio sasa tuwaletea chakula. Kwa hivyo alhamdulillah, naona kwamba kila kitu kiko sawa, na kama ndugu zangu wapenzi, kuna kasoro yoyote mtusame. Ndugu zangu, wazee wangu, watoto wangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tuamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeweza kulifanya jambo hili mpaka sasa, kuona kila kitu kiko sawa. Alhamdulillah, kuona wazee wangu watukufu, wafanyaji biashara, viongozi wa dini, ndugu zangu wa tabaka mbalimbali, waliotoka Oman, waliotoka Dar es Salaam, waliotoka sehemu mbalimbali katika miji yetu, katika nchi hii, watoka Lamu, watoka Malindi, waliotoka Nairobi, nawashukuru sana. Nawashukuru, sina la kuwalipa ila ni kuombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape furaha kama mulivyokuja kuhudhuria kuona neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametulekeza kwamba kila kiumbe lazima akutane na kiumbe mwenzake. Siku mtukufu wa leo wa Muharram, waliofunga wamepata thawabu ya kuhudhuria kwenye hafla hii, na kufunga kwao Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na wale ambao hatukufunga kwa sababu ya sherehe hii, basi Mwenyezi Mungu pia atutimizie kwa kusherehekea sherehe hii na tulikuwa na nia sisi kufunga. Wazee wangu, huyu ni mtoto wangu wa nne, aitwa Nagib Rishad Hamid Ahmad bin Abdurrahman bin Umar bin Athman bin Umar Al-Amawi maarufu Amana. Huyu ni mtoto wangu wa nne, na alhamdulillah mimi sitampa wasia wowote kwa sababu nishakaa naye, nishazungumza naye. Wajua makosa makubwa sisi wazazi tuwafurahikia mtoto anapokuja kusema mimi nitakuoa, ukatoa gharama zote na kisa mambo yasiwe mazuri, kwa sababu hujakaa na mtoto wako ukamuuliza ako tayari kuoa namna gani. Lazima umjue kwanza mtoto wako ako sawa. Lazima. Tushaona, tushahudhuria watu wameoa, baada ya wiki 2 watu wameatana, kwa sababu hujakaa na mtoto wako ukajua ako mwanamume wa kisawasawa. Lazima tuwacheki watoto wetu, lazima tuwafundishe watoto wetu, wakiingia na mkewe ajue afanya nini, ajue afanya nini. Mimi nimekaa na mtoto wangu nimemwelezea mpaka namna ya kuweka guu, steli ipi na steli ipi na steli ipi, kwa sababu atakwenda kukutana na mambo kule hajui aanza wapi. Nyi waona kwenye maTikTok tu. Lazima umfundishe mtoto wako.
Mtoto wa kike aona raha kwa njia gani na amaliziwa vipi? Lazima umfundishe mtoto wako. Kwa hivyo mimi sina chochote cha kumwelezea mtoto wangu, nimekaa naye kwa muda mrefu sana mpaka roho yangu ikatosheka kwamba binti wa Pierra atakuwa salama na atakuwa very happy na mumewe. Viongozi wa dini, mimi nina imani kubwa sana kwa hizi social media ambazo hivi sasa zimetoka. Mimi nina imani kubwa sana, nina imani kwa Mwenyezi Mungu, tena ni kadari yake kwamba nitaingia peponi. Nitaingia peponi kwa sababu ya ilmu mnaotufundisha nyi viongozi wa dini, kuleta uradi fulani, kuleta swala fulani, kufanya jambo kadhaa, kufanya jambo kadhaa. Lakini tu viongozi wa dini mujumuishe Waislamu kwa kitu kimoja. Tuwateni hizi klabu za magrupu. Watasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. We have to make sure viongozi wa dini waunganishe Waislamu kwa madhehebu yoyote yale, bora tu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uwe ni mshia, uwe ni msuni, uwe ni wahabi, sote ni Waislamu. Kwa hivyo naomba wanaosimamia, ingawa mumetoa hamjapewa ruhusa kutoa chakula, lakini alhamdulillah ilikuwa kwanza ni halua kama suna ya kuozwa mtoto wa kiume, tutoe halua na kahawa. Tukimaliza halua kuna fruits. Meza, kila meza you have to make sure wale tuliowaweka masupervisor kwa each table wahakikishe kwamba meza kuna fruits. Tukimaliza fruit kuna soup, special soup hiyo ya kutia furaha leo siku ya Ijumaa. Tumeinuilia, si supu hii ya kawaida. Sijui mshaletewa supu. Kuna supu special tumewaandalia wazee ya usiku huu wa Jumamosi. Tukimaliza supu ndio sasa tuwaletea chakula. Kwa hivyo alhamdulillah, naona kwamba kila kitu kiko sawa, na kama ndugu zangu wapenzi kuna kasoro yoyote mtusamehe, lakini tumejaribu tunavyoweza to make sure kwamba kila kitu kiko sawa. Na huyu mzee wetu Bwana Pierra, mumemsikia, huyu ni kutoka Switzerland, ni mzungu kutoka Switzerland, lakini ameoa kwetu. Huyu mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni one family, manyanya zao ni wamoja. Kwa hivyo tumeoana as one family. Amekuja hapa Kenya na akaoa sister yetu Lamu, na alhamdulillah amejaliwa na mabinti karibu wanne, na huyu ni mmoja wao, ndio mdogo wao. Kwa hivyo tuwamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kushirikiana, tuko kitu kimoja, alhamdulillah. Sina mengi ila naomba masupervisor waangalie kila meza kwamba chakula kiko sawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.